Mungu akubariki tena ndugu yangu mtazamaji, popote hapo ulipo. Wengine mko Ulaya, wengine mko Marekani, wengine wako Asia, wengine wako Afrika nzima, popote hapo duniani unapotazama na kusikia sauti hii, Mungu akubariki na Mungu akufanikishe katika kila jambo. Usikose kusubscribe hapo kwenye akaunti ili kila siku uendelee kupata ujumbe wa neno la Mungu kutoka kwa watumishi mbalimbali ambao Mungu amewapaka mafuta kwa ajili yako ili maisha yako yaweze kufanikiwa, maisha yako ya kiroho na maisha yako ya kimwili. Siku ya leo Bwana amenipa ujumbe mzuri sana ambao ni kama maelekezo tu, hasa kwa kila mmoja ambaye ameokoka na wewe ambaye hujaokoka. Mungu anakuhitaji ili mwenyewe aweze kuwa kiongozi wa maisha yako. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakuinua, ninakuhimidi Roho Mtakatifu. Siku ya leo ninaomba tena uweze kuzungumza nasi Bwana. Acha neno lako Bwana likawe nuru na mwanga katika njia zetu na litumulikie. Utuongoze Bwana katika jina la Yesu Kristo. Sema na mtazamaji na msikilizaji huyu, sema na mtu huyu, sema na maisha yake, sema na kazi yake, sema umjibu maswali yake yote anayojiuliza kila itwapo leo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninasoma katika Biblia kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Ninasoma katika jina la Yesu. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa. Nawe wajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Mstari wa 7, ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enda uyauze yale mafuta, ulipe deni yako, nayo yatakayosalia utumie wewe na watoto wako. Amen. Hizi ni habari za mtumishi ambaye Biblia inasema alikuwa mtumishi wa nabii Elisha. Na nabii Elisha alikuwa nabii mkubwa sana katika Biblia ambaye amefanya mambo makubwa sana. Na mtumishi wake sasa amefariki. Na Biblia inasema alikuwa mcha Mungu, hakuwa mtu. Biblia unajua ikiandika kitu kwamba alikuwa mcha Mungu, ina maana kabisa alikuwa mtu aliyetembea katika hofu wa Mungu na alitembea kufuatana na maelekezo ambayo Mungu alikuwa anampa. Lakini sasa huyo mwanamke ana shida ambayo mume wake amemwachia. Na huyo mume alikuwa mtumishi wa Mungu na kazi hapo vizuri. Amefariki, ameacha watoto, hajaacha pesa benki, hajaacha nyumba, hajaacha magari, hajaacha kitu chochote ambacho kinaweza kikasaidia familia wakati yeye ameisha twaliwa. Sasa mzigo unabaki kwa mwanamke, na mwenye deni sasa anakuja kwa huyo mwanamke na anamwambia sasa, kama huna hela yangu, kama haunilipe, mimi nachukua watoto waende kutumika kama watumwa. Unajua mtumwa ni mtu ambaye hana haki. Yaani ukienda kutumika kama mtumwa, wewe ni kama machine. Yaani hauna kuchoka, hauna haki yoyote, unatumika mpaka huyo bwana wako yaani ndio aamue kuhusu wewe. Kwa hiyo huna haki yoyote. Maisha ya utumwa ni maisha mabaya sana. Sasa huyu alikuwa mtumishi wa Bwana, Lakini amefariki, hajaacha kitu chochote kwa familia. Nataka niseme na watumishi wa Bwana ya kwamba kumtumikia Mungu, na Mungu mwenyewe amesema ukinitumikia nitakuheshimisha. Kumbuka Petro wakati Yesu anawaita, anauliza, Bwana tunakufuata, tumeacha kazi, wengine madaktari, wengine wavuvi, wengine watoza ushuru, kila mtu alikuwa na kazi yake. Wanakubali kuacha hiyo kazi. Petro akasema, tusiende kiujinga ujinga. Bwana tunakufuata, tutapata nini? Tumeacha vyote kwa ajili yako, tutapata nini? Yesu akamwambia kwamba hapa duniani mtapata maradufu na huko mbinguni mtapata uzima wa milele. Sasa huyu mtumishi inakuwaje wakati sisi watumishi wa Mungu tuna ahadi kwamba hapa duniani maradufu tutapata? Huyu sasa amefariki, anaacha deni, inakuwaje? Na Roho Mtakatifu akaniambia kwamba huyu mtu hata kama aliitwa mtumishi, na mimi huko mbinguni nitauliza Mungu, nitamtafuta huyu mtu, yani nitamsaka huko mbinguni, nimuulize imekuwaje umemtumikia Mungu, umeachia familia yako matatizo, imekuwaje? Ni Mungu kabisa uliyemtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa nina kazi hapo sana kwa watumishi wa Mungu ya kwamba lazima tutumikie Mungu na lazima pia tuangalie maisha ya kawaida yanaenda namna gani. Biblia sio kitabu fulani cha kutafutia maisha. Na Biblia inasema ya kwamba hakuna aliyekuja kwa Bwana kama hakuitwa. Kwa hiyo kabla ya kusimama ya kutumikia Mungu, jiulize umeitwa namna gani na Mungu, ili baada ya wewe kutumikia Mungu usije ukaacha matatizo, usije ukaaibisha jina la Bwana kwamba mtu alimtumikia Mungu alafu maisha yake yakawa ya hovyo kabisa. Na mimi huwa namuomba Mungu anisaidie sana ya kwamba nisije nikaaibisha jina lake hata siku moja, sababu labda ya maisha magumu ambayo nitakayopitia. Mapito ni jambo la kawaida kwa sisi watumishi wa Mungu. Kwa Mkristo yoyote mapito ni jambo la kawaida, lakini nisimwaibishe Mungu kwamba baada ya mimi kufa watu wajutie kwamba kumtumikia Mungu ni hasara. Kumtumikia Mungu kuna faida, kumtumikia Mungu kuna lipa. Mwenyewe amesema ataheshimisha watumishi wake, na lazima Mungu akuheshimishe wewe ambaye unamtumikia, lakini angalia unamtumikia namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo ambalo nataka nikazie hapa sana ni wakati ule mwanamke anakuja kwa Nabii Elisha, anakuja kulia, Bwana, watoto wangu watachukuliwa, wataenda kutumika kama watumwa. Bwana, Bwana, nifanye nini? Nabii Elisha akamuuliza, una nini? Kwanza yule mwanamke alijibu ya kwamba hana kitu, lakini akaja kumbuka, nina chupa ya mafuta tu. Na mafuta, kumbuka kwamba ina ishara kubwa, yani inamaanisha kitu kikubwa sana katika historia ya Israeli. Mafuta ilikuwa utajiri mkubwa sana. Kwa hiyo ukiwa na mafuta unaweza ukakosa kila kitu, lakini mafuta usikose. Na katika maisha tuna, katika Agano Jipya, mafuta ni alama, ni ishara ya Roho Mtakatifu. Tamani sana ndugu yangu kuwa na Roho Mtakatifu, ujazwe Roho Mtakatifu. Kosa kila kitu, lakini nguvu za Roho Mtakatifu zisikosekane ndani yako. Na ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, nakwambia kwamba hakuna kitu ambacho kitapunguka katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Nabii akamwambia, nenda sasa pamoja na yale mafuta, pamoja na upako, pamoja na uwezo wa Roho Mtakatifu juu yako, nenda ukakusanye vyombo vitupu vingi sana, omba kwa majirani, alafu jifungie wewe na watoto wako, paka weka tone ya mafuta kwenye kila chombo. Na Mungu siku hiyo alifanya muujiza, na natamani muujiza kama huu ufanyike katika maisha yako katika jina la Yesu. Mahali popote ambapo pana ukame kwenye maisha yako, ukiwa na Roho Mtakatifu, ukiwa na mafuta kwenye maisha yako, ninakwambia toni moja tu, ile dozi, yani toni tu utakavyopaka, kama ni magonjwa yataondoka, kama ni umaskini utatoweka, kama ni shida, tatizo lolote litaondoka kwenye maisha yako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ambaye ni mafuta.
Ambayo sisi kama watumishi wake, na ninaomba upako, ninaomba mafuta ya Mungu hapo ulipo ikutane na matatizo yako, ikutane na madeni. Inawezekana unadaiwa benki, unajiuliza utalipa mkopo namna gani, unataka kunyang'anywa vitu vyako kama huyu mwanamke alitaka kunyang'anywa watoto. Ni zaidi ya vitu, ni zaidi ya nyumba. Mtoto wako wamnyang'anyi kwamba aende kutumika utumwani, ni zaidi ya hizo pesa unazodaiwa benki. Na mimi ninaita mafuta ya Roho Mtakatifu iingie kwenye kazi yako na upate ulipe hizo deni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Akafuata yale maelekezo na akafanya kama alivyoelekezwa na mtumishi wa Bwana. Lakini kitu cha ajabu sana ambacho huyu mwanamke amenibariki sana, alivyoona mafuta yamejaa, akarudi tena kwa mtumishi wa Mungu akamwambia, Bwana, mafuta yamejaa. Nataka niongee na nyinyi watu wa Kristo wa leo ambao kila siku mnasumbua watumishi wa Mungu. Mtumishi, nina shida, nina shida, watoto wananisumbua, ninaomba mtoto, kazi zinanisumbua kabisa. Mnajua kupigiana simu, mnajua kuheshimu appointment mkipewa appointment na watumishi wa Mungu, lakini baada ya nyinyi kufanikiwa, baada ya nyinyi kubarikiwa, hamrudi kwa watumishi wa Bwana. Baada ya ninyi kufanikiwa mnapotelea mitini. Lakini huyu mwanamke alirudi na shukrani. Ni alama ya kurudi mbele za Mungu kwamba Bwana, nilikuomba, nilikusii, nilikuwa na shida ya magonjwa, narudi hata kushuhudia, basi Mungu umeniponya. Asante mtumishi wa Mungu kwa kuniombea. Na Mungu akusaidie utakapotendewa mema, utakapobarikiwa, urudi hapo ulipoenda tena kulia, ulipoenda kuomba, ukashuhudie, na Mungu akupe sasa maelekezo. Na ndio nataka nikupe siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza ukabarikiwa, unaweza ukafanikiwa, unaweza ukawa na pesa, unaweza ukawa na vitu, lakini kama hauna maelekezo ya Roho Mtakatifu vitapotea. Ndio maana huyu mwanamke alielewa, yes, nimefanikiwa, nimepata mafuta yamejaa kabisa, lakini nahitaji tena kurudi kwa mtumishi wa Mungu, nahitaji tena kurudi kwa Bwana, nahitaji tena kumrudilia Mungu ili anipe maelekezo ya kutunza hivi vitu ambavyo amenipa, ya kutunza baraka ambazo amenipa, ya kutunza vile vitu ambavyo umepata. Lazima urudi tena kwa Mungu ili upate maelekezo ya kuweza kuvitunza. Ndipo mtumishi wa Mungu akamwambia, sasa yale mafuta ukayauze. Akamwambia jambo la kwanza, kauze yale mafuta. Jambo la pili akamwambia, lipa deni. Na jambo la tatu akamwambia, yatakayosalia utumie sasa wewe na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndicho kilichomkosea huyu mtumishi, huyu mwana wa nabii, huyu mume wa huyu mwanamke aliyekuja kulia kwa nabii. Ndicho kitu kilichomkosea, alikosa maelekezo. Na watu wengi, watumishi wa Mungu wengi, Wakristo wengi, tumekosa kufata maelekezo. Unaweza ukafanikiwa katika roho, unaweza ukanena kwa lugha, unaweza ukawa kabisa ukaombea wagonjwa wakawa wanapona, unaweza ukawa uwepo wako tu, watu ukipita tu watu wanadondoka na mapepo yanatoweka. Vyote ni vizuri sana, lakini lazima maisha yako ya kawaida, maisha yako ya kiuchumi, kila kitu kishuhudiwe ya kwamba Yesu ni Bwana. Wakikuona usafi wako unavyo, mtumishi wa Mungu, uko vizuri, una nyumba nzuri, watoto wako wanasoma vizuri, unaishi vizuri, hata Mungu anaheshimishwa, anapata heshima kupitia maisha yako wewe mtumishi wa Mungu. Sasa jambo la kwanza ambalo nataka nikuambie hapa kwamba kama nabii alivyomwambia huyu mwanamke, ukauze yale mafuta. Kuuza maana yake ukafanye kazi, ukafanye biashara. Nataka nikwambie wewe ndugu ambao unaomba Mungu kila siku, nifanikishe Bwana, nitumie Bwana, nibariki Bwana, nisaidie nini. Nataka nikwambie kafanye kazi. Baraka zako, mafanikio yako, kila kitu ambacho naomba kiko kwenye kazi ya mikono yako. Unatakiwa ufanye kazi kwa bidii, ufanye kazi kwa mikono yako, na Mungu amesema mwenyewe ya kwamba atabariki kazi za mikono yako. Chochote utakachokigusa, kazi yako yoyote ambayo ni halali utakayoamua kufanya. Usiende tu kwamba unanena kwa lugha, unaomba. Watu wengi wamekuwa wavivu, hawataki kufanya kazi, eti anamtumikia Mungu. Unakaa pale asubuhi hadi jioni unanena kwa lugha, lakini sasa baadaye ukirudi nyumbani huna hata chakula, unakuwa mtu mchafu mchafu, yani huonyeshi ile heshima ya mtumishi wa Mungu. Nataka nikwambie leo, kafanye kazi katika jina la Yesu. Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Unaweza ukanena kwa lugha, unaweza ukaomba sana, lakini kama ufanye kazi hautakula. Kama ufanye kazi utaangamia, utakufa na njaa. Watoto watasoma namna gani? Familia itaishi namna gani? Kafanye kazi. Jambo la pili ambalo nataka niongee na wewe ni kulipa deni.
Kufanya nini? Kulipa deni. Huyu mtu alikufa, na mimi nasema tena, ninarudia, huyo jamani nitamtafuta mbinguni, nitamsaka huko mbinguni kwamba inakuwaje wewe umemtumikia Mungu alafu ukaacha madeni huku yanakosti watoto wako waende kulipa. Sisi watumishi wa Mungu unatakiwa uachie watoto wako magari, uachie pesa benki, uachie kila mtoto nyumba. Bwana anasema atakubariki hadi vizazi vinne. Unatakiwa uache baraka ya vizazi na vizazi, sio kuacha madeni. Lazima ujue kulipa deni. Katika kulipa deni ina faida zake. Na faida ya kwanza ya kulipa deni, mtu ambaye nilipa deni anaonyesha kwamba ni mwaminifu. Uaminifu. Unapolipa deni unaonyesha uaminifu. Na Mungu, kitu ambacho usiku na mchana Bwana anasema anafuatilia neno lake, yuko nyuma ya neno lake ili alitimize. Sababu uaminifu wa Mungu ndio kitu ambacho kinatofautisha mwanadamu na Mungu, uaminifu. Na mtu wewe ambaye umeokoka, ni Mkristo, ni mtumishi wa Mungu, uaminifu lazima iwe tabia yako. Na Biblia inasema kwa yule sasa unapotimiza yani neno lako ni uaminifu. Soma katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 25 mlango wa 25 mstari wa 23. Mathayo 25 mstari wake wa 23. Neno la Bwana linasema hivi: Bwana wake akamwambia, vema mtumishi mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Ulikuwa mwaminifu kwa madogo, nitakuweka kwa makubwa. Sasa wewe ambaye sio mwaminifu, umekopa shilingi 100 ya mtu, hutaki kulipa, ujue ya kwamba maisha yako, level yako ni ya 100 tu. Mungu hatakupeleka kwa level kubwa, sababu huna uaminifu. Mungu anatuambia kwamba ukiwa mwaminifu kwa mambo madogo, kwa mambo ya chini, atakuinua kwa mambo makubwa. Ninakusihi leo ndugu yangu, uwe mwaminifu. Unapolipa deni, unapotimiza ahadi yako, ni alama ya uaminifu. Na Mungu amesema kwa watu waaminifu, Mungu atakupeleka katika viwango vya juu. Na ninakuombea leo Mungu aanze kukupeleka katika viwango vya juu, lakini kwa sharti moja, uwe mwaminifu katika kutimiza ahadi zako, katika kulipa yale madeni. Deni, kuwa na deni sio kitu kibaya. Sababu hata hao watu ambao Bwana Yesu alikuwa anatoa mfano, kuna watu ambao walipewa pesa, huyu alipewa talanta 5, huyu alipewa 2 na huyu akapewa 1. Ni kama vile unaweza ukaenda ukachukua mkopo benki. Sasa inatakiwa hizo pesa uzifanyie kazi ili uweze kulipa deni na uendelee na maisha mengine. Sasa wewe ukienda kulala unafikiri kwamba Roho Mtakatifu atakulipia ile deni, na kwambia utauza nyumba, watoto wataenda kutumika utumani na utaishia gerezani. Sababu Mungu sio Mungu wa wazembe, Mungu ni Mungu wa watu waaminifu. Bwana sifiwe. Faida ya pili ya kulipa deni ni kutafuta amani. Biblia inasema tafuta amani kwa bidii na watu wote. Kama huna amani na watu, huwezi kuona mbingu, huwezi kuona ufalme wa mbingu. Tafuta amani. Wakati ule mtu anayekudai ananungunika, ule mtu anakudai anazunguka, anasumbuka, sababu alivyokukopesha alikuwa na mpango labda na kitu chake au na pesa zake, lakini akakuamini akakupa. Wakati sasa wewe unashindwa kumlipa, unamfanya yeye kukosa amani, na wewe anakukosesha amani, sababu atakusumbua, nilipe, nilipe, nilipe. Inakufanya wewe unakosa amani, na huyo ndugu yako anakuwa anakuazika kwa ajili yako. Na Biblia inasema anayekwaza na anayekwazika wote wanatenda dhambi, lakini ole kwa wewe unayekwaza. Kwa hiyo unasababisha matatizo makubwa hata katika nafsi za watu, katika maisha ya watu ya kiroho unasababisha matatizo. Ole kwako. Na kushauri leo, tafuta amani kwa bidii ili uweze kuona ufalme wa mbingu. Na ndio maana nimesema huyu mtu nitamtafuta mbinguni, sababu sina uhakika kabisa kama hata kama alimtumikia Mungu, kama alifika mbingu, sababu hakuacha amani huku, hakuacha amani kwenye familia yake, hakuacha mke wake na amani, hakuacha watoto na amani, aliwaachia matatizo, aliwaachia madeni. Tafuta amani, lipa deni lako katika jina la Yesu. Na unapolipa deni, faida nyingine ni kwamba unalinda kile ulicho nacho, unalinda kile kitu ambacho Bwana amekupa. Biblia inasema shika sana ulicho nacho ili asije mtu akakunyang'anya kitu chako. Unapolipa deni unalinda vitu vyako. Imagine kwa mfano una deni benki, una mkopo, umeacha kule document yako ya nyumba yako. Ukishindwa kulipa ile deni, unafikiri utabaki na nyumba?
Nyumba yako itauzwa. Sasa utakaa wapi? Watoto wako watakaa wapi? Una gari na kitu chochote ambacho kiko kwenye riski, ambacho ni kwako, ni cha kwako, Mungu amekupa hicho kitu, ni kwa ajili ya kwako na kwa ajili ya familia yako. Sasa unaposhindwa kulipa deni, nikwambie unaweka riski ya kupoteza vile vitu vyako. Wewe hauitwi kupoteza, wewe sio mtu wa kupoteza. Wewe unayenitazama, kazi, yani vitu ambavyo Mungu amekupa sio ili vipotee, lakini ni ili vizidishwe. Bwana Yesu asifiwe. Pesa Mungu amekupa sio ili ubaki kwa kile kiwango au ili zipotee, lakini ni ili uende upate tena nyingi, zidishwe. Sisi Mungu wetu sio Mungu wa hasara. Mungu wetu ni Mungu wa faida, wa faida. Amesema nitakufundisha na utapata faida, sio ili tena upate hasara. Kwa hiyo unaposhindwa kulipa deni, unapokosa kulipa deni yako, uko kwenye hatari ya kupoteza vile vitu ambavyo Mungu amekujalia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie vitu ambavyo amekupa, vitu ambavyo ameweka mikononi mwako. Inawezekana ni kipaji chako, inawezekana ni huduma ambayo Mungu amekupa, lakini kama una maisha yani ambayo sio ya uaminifu, unadaiwa daiwa, ndugu yangu, nikwambie hata huduma utapoteza. Sababu ukitaka kuhubiri, ukimwona tu mdaiwa wako anaingia, upako utakuondokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ninamsihi akufanikishe siku ya leo. Na jambo la tatu ambalo mtumishi wa Mungu sasa alimwambia huyu mama ya kwamba yatakayosalia ukatumie wewe na familia yako. Unajua hiki ni kitu kigumu sana na ni kitu cha msingi sana. Biblia inasema asiyejua kutunza wa nyumbani kwake ni zaidi ya mpagani. Huyu baba, huyu mtumishi wa nabii, ilikuwaje anaenda mbinguni, anafariki, anaacha madeni? Alijua kweli kutunza familia, alizingatia kabisa utunzaji wa familia. Sababu hapa nabii anamwambia yule mwanamke, atakayosalia tumia wewe na familia yako. Nataka nikwambie wewe ambaye unanitazama ya kwamba baraka ambazo Mungu amekujalia, vile vitu ambavyo Mungu amekupa ni kwa ajili yako, ni kwa ajili ya familia yako kwanza. Huwezi kwenda kutoa sadaka kanisani alafu kwako ni njaa. Ushindwe katika jina la Yesu na uvunjike kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kutunza familia yako. Wewe kama mwanaume, sababu huyu ni mwanaume aliyeacha madeni, lazima ujue kutunza familia yako. Haiwezekani wewe baba unatembea na gari nzuri, mke wako hajui hata kufungua gari, yaani hata kufungua tu mlango wa gari hajui. Thamani ya mwanaume inaonekana unapotunza familia yako. Yaani wakiona mke wako wanaona yes, huyu baba yani yuko vizuri. Wakuona tu, wakiona watoto wako huko shuleni, ni kanisani, ni Sunday school, popote ambapo watoto wako wanaenda cheza, yaani mtoto wako anavyoonekana inaonyesha we baba namna gani uko responsible au haufai. Kwa nyinyi ambao hamjui kutunza familia zenu, mbingu hamna nafasi. Katika jina la Yesu. Mungu akusaidie kuanzia leo uanze kutunza familia yako vizuri. Ninaomba siku ya leo Mungu akusaidie uweze kufanya kazi kwa bidii na uweze kulipa madeni yako yote. Na jambo la tatu, uweze kutunza familia yako, na Mungu hata kuacha. Maisha yako utashangaza dunia hii. Na ninaomba Mungu akupitia wewe, watu wengi waweze kuona mkono wa Mungu, watu washangae ukizingatia ya mambo matatu, na maisha yako yatafanikiwa katika jina la Yesu. Nataka niombe na wewe ambaye unadaiwa sana. Roho Mtakatifu ananishuhudia kwamba kuna watu watazamaji ambao mnanitazama, unadaiwa sana, una nia ya kulipa lakini vitu vimekwama, kazi haziendi vizuri, yaani malengo ambayo ulijipa kabisa kwamba nitafanya hiki na hiki hakijafanikiwa kama ulivyotarajia. Ninataka niombe nguvu za Bwana juu yako ili Bwana aweze kufanikisha kazi zako na hatimaye uweze kulipa madeni yako katika jina la Yesu. Nitaalika mtumishi wa Mungu Baraka Mbise atafanya maombi kwa ajili yako wewe ambaye unadaiwa. Haijalishi ni kiasi gani, haijalishi umefilisika, umeuza na vingine uko nje, lakini Mungu wa urejesho, nguvu za urejesho zitakufuata hapo ulipo na utalipa yale madeni, utainuka tena upya. Inawezekana umeanguka kabisa, lakini utainuka kwa upya. Nguvu za Mungu zitakutana na maisha yako, utainuka upya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake ambaye ameachilia hili neno, na ninajua kabisa hili neno limegusa wengi, kwamba kuna vipindi unapitia ambavyo ni vya madeni hayalipiki, lakini nataka nikwambie Mungu ni mwaminifu kwenye maisha yako. Tunaenda kuomba mahali hapa, nguvu ya Mungu itashuka kwako. Wakati mwingine madeni mengine yanakuja tu ili kukuachanisha uhusiano wako na Mungu. Madeni mengine yanakuja tu ili tu uhusiano wako na Mungu ufe, lakini kwa neema ya Mungu maombi haya yatakuvusha hapo. Funika tu macho yako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji huyu na mtazamaji huyu ambaye Bwana amesikiliza neno hili ambalo mtumishi wako ameliachilia katika madhabahu hii. Mwingine yuko mahali hapa Bwana, hatamani hata kuangalia hiki kipindi kwa sababu hili somo ni la kwake. Hatamani hata kuendelea na maisha. Mwingine anatamani kuhama na nchi au mkoa kwa sababu ya madeni yaliyojaa kwenye maisha yake. Mungu, ninakuja mbele zako. Kwanza kabisa yako maneno aliyojisemea, ama nife, ama nikimbie, ama niache hii familia kwa sababu ya madeni. Mungu, ninaomba toba kwa ajili yake, ninaomba rehema kwa ajili yake, ninaomba toba e Bwana. Amenena kama mjinga e Mungu, ninaomba toba, hakujua kwamba uko pamoja naye Bwana. Katika jina la Yesu Kristo ninamleta mtumishi wako huyu Bwana. Ni baba huyu e Bwana, madeni yamemzidi kwenye familia. Ni mama huyu Mungu, madeni yamemzidi. Shuleni anadaiwa, kazini anadaiwa, mahali anakoishi anadaiwa, kodi ya nyumba anadaiwa. E Mungu, madeni yamejaa. Ninakuja mbele zako Elishadai, wewe ufanyaye njia pasipo na njia, uliyempa huyu mwanamke kujaza e Bwana hivi vyombo mafuta na akapata hela ya kulipa deni. Fanya njia kwa huyu baba, fanya njia kwa huyu mama, fanya njia kwa huyu kijana, fanya njia kwa huyu kijana e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wewe umesema asiyetaka kufanya kazi na asile. Huyu anatamani kufanya kazi. Mungu, ninaomba mpatie kazi katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninajua iko njia nyingi, unaweza ukampa mtaji akafuga, unaweza ukampa mtaji e Bwana akaingia shambani. Mungu, ninajua kuna madhabahu nyingi ambazo umeziandaa ili watumishi wako Bwana wasiishi kama swala porini e Bwana, anayeishi kwa mashaka. Mungu, umetupa nafasi. Yehova, ninaachilia upako wa kazi, ninaachilia upako e Bwana wa uchumi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pita e Bwana, msaidie Mungu, mvushe, maana usipomvusha Bwana Yesu anaweza akakwama mahali alipo. Mungu, mvushe na huyu baba anaweza akakimbia na hii familia. Fanya njia e Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninakataa roho ya madeni ndani yake, ninakataa roho ya madeni katika jina la Yesu Kristo. Yawezekana alichukua e Bwana mtaji mahali, alichukua mkopo ili Bwana aanzishe biashara, lakini yule aliyekuwa pamoja naye alimdhulumu, na huyu amefika njia panda. Yesu, ninaomba uliyefanya njia jangwani, fanya njia kwa huyu mama, fanya njia kwa huyu baba, fanya njia kwa huyu kijana e Bwana. Roho ya madeni imwachie, achia mikono yake, achia mikono yake, achia mikono yake. Ewe roho ya madeni, roho ya chuma ulete kwa damu ya Yesu Kristo, roho ya hasara toka. Mungu yeye amesema atatufundisha kupata faida, na ndivyo itakavyokuwa kwa huyu anayenisikiliza saa hii, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Achilia chupa ya mafuta kwake, iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni mifugo, iwe ni mashamba e Bwana, chupa ya mafuta tunatabiri kwenye maisha yake, mvushe katika kipindi hiki alicho nacho katika jina la Yesu. Usiruhusu e Bwana akafukuzwa kwenye hiyo nyumba akaaibisha jina lako. Yesu, mfunike katika jina la Yesu Kristo mpaka avuke hapo, ili Mungu aseme hakika wewe ni Ebeneza. Lihimidiwe libarikiwe jina lako, kwa sababu wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo ninamfunika damuni mwako, akuone wewe. Amen. Na Mungu akuvushe hapo ulipokwama. Amen.